Mambo ni mazito, tena ni mazito haswa jamani, mji unazizima, vitu vinakuwa vingi, ila tu muda ndo unakuwa hautoshi. Yanaendelea kujili mengi yanayozidi kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii, na nyingine kubwa na ya moto imeibuka baada ya mwanadada kutoka Marekani ambaye ni Mtanzania asiyeishiwa headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye pia kuamua kumvaa Esma Platnumz, dada wa kwake Diamond Platnumz, kwenye mtandao wake wa Instagram. Ameamua kumvaa na kumpa makavu live akimwambia, da, yani kweli unaolewa mke wa tatu, why? Yani kweli kakaangu awe Diamond Platnumz alafu nikose mume wa maana mpaka niolewe mke wa tatu, ila Petiti atakuwa hana hela hata ya kulipa kodi jamani. Yani mke ameona bora aolewe mke wa tatu kuliko awe na mke na mume kama Peti. Hatari sana, unaambiwa ni hatari sana. Bas tuwe serious kidogo. Unajua hizi stori zote zimekuja kwenye mitandao ya kijamii baada ya Esma Platnumz kuolewa kama mke wa tatu na Yahaya, mwanaume ambaye siku chache tu zilizopita tuliona akimvalisha pete, kesho yake akapeleka mahali na siku iliyofuata ndoa ikafungwa. So kila kitu kama kilikuwa rushed hivi, na ndio maana pia stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course watu wengi wameonekana kumbeza sana Esma Platnumz wakisema hawajapendezwa na kitendo cha Esma kuolewa mke wa tatu, huku wengi wakisema Esma ni dada wa star mkubwa sana, pamoja na kaka yake kuwa star, yeye pia ni star. Unajua unapokuwa na uwalidi we pia unanukia kiuwalidi. So wengi wanasema Esma hakupaswa kurush kuingia kwenye ndoa kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu mkubwa na angepata bwana yeyote yule anayemtaka na wakati wowote ule. Of course pia ashaonja ndoa mara nyingi tu, sio kwamba ni mgeni wa ndoa kusema kwamba alikuwa na hamnayo sana. Sasa kilichowashangaza ni watu ni ile kitendo cha yeye kuamua kuolewa mke wa tatu. Of course sio yeye tu, Queen Darlin pia tunafahamu ameolewa mke wa pili na Isiaka Mtoro, na wao pia ndoa yao ilishatengeneza headline kama zote siku za hapo nyuma, na vitu vingi sana tulivisikia kuhusiana na hiyo ndoa, na juzi tu tuliweza kusikia zingine zikiendelea kusambaa ikisemekana bwana mume kahamia kwa Queen Darlin mazima na kumsababisha mke mkubwa kutafuta kidumu Chama cha Mapinduzi, yani kutafuta kimchepuko pembeni, na kwa hasira amekuwa akimwonyeshea mumewe kwenye status huko WhatsApp kumuonesha kwamba unaniona wa nini, kuna wenzio wanajiuliza watanipata lini, na hawa ndo hawa wameshanipata. Na mwanaume baada ya kuona status za mke, inasemekana amemwambia harudi tena kwake, na saizi anaishi na Queen Darlin tu, yeye atapambana na hali yake na kimchepuko chake. Unaambiwa mambo yamezidi kuwa mazito. Mke wa Isiaka Mtoro mkubwa ameamua kuliamsha dude na anasema mbwai na iwe mbwai, kwa sababu mumewe muda mwingi sana anautumia kuwa na Queen Darlin, kitu ambayo yeye inamkwaza na kujikuta anaamua kutafuta namna ya yeye pia kutuliza hamu zake, na mambo yanazidi kuwa mazito. Mume ameona anasalitiwa na kuamua kutulia na Queen Darlin pekee, huku akimwacha Solemba mkewe. Lakini pia inasemekana ndugu wameendelea kumng'ang'ania mke mkubwa kindakindaki, huku wakisema juju la kwake Queen Darlin ndo limesababisha yeye mwanaume atulie kwa Queen Darlin. Lakini kiufupi mke sahihi kwa maisha yake alikuwa ni huyo Sabla bin Hema kubwa. Lakini pia kuna watu wanaendelea kuyazusha kwamba mwanaume alikuwa akimpenda sana mkewe na kampa kila kitu anachokitaka na kamfanyia kila kitu, ila mwanamke ni mapepe, hajatulia kabisa na kasababisha vitu vingi sana kumtokea mumewe, huku mastori yakiwa kama yote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sie pia kama wadau tunaendelea kufuatilia zaidi sakata linavyozidi kwenda, na tuweze kujua ni kipi hasa kitakwenda kutokea kwenye hizi ndoa ndoano za dada zake Diamond Platnumz, Esma Platnumz pamoja na Queen Darlin. Unaambiwa kote kumezizima, kwa mke mkubwa kumewaka, kwa Esma Platnumz kumewaka, lakini pia kwa Queen Darlin kunaendelea kufukuta hivi.
Na hii ya Queen Darlin, valangati ni zito, na saizi inaonekana kama Sabra anaenda kuachia kijiti na kumwachia ukumbi ama uwanja wote Queen Darlin ajimwaemwae na mumewe Isiaka Mtoro. Of course Queen Darlin mwenyewe pia anaonekana kama analijua hili, ndio maana kutwa kurusha shedi kwamba wa kwake peke yake, akimaanisha muda wote akimhitaji atampata, sio kama mwenzie mpaka atafute namna aliye asingizie matatizo ndo mume ajitokeze kwenda kumuona. Kiufupi mambo ni mengi sana inaendelea kwenye hii familia na watu wanazidi kuyafukunyua na sisi tunaendelea kuyaleta kama yanavyotufikia. Lakini kwa upande mwingine huku kwake Esma Platnumz mambo yanakuiva sana, na inasemekana pia bato kati ya kwake Esma Platnumz na mke wa pili wa huyu jamaa Yahaya ni kuzito, ikisemekana Yahaya Msizwa ambaye ni mume wa kwake Esma Platnumz saizi yupo kwenye ugomvi mzito sana na mkewe wa pili ambaye anaishi hapa hapa Bongo, huku pia ikisemekana mwanamke hataki kuwa na mke mwenza kama Esma Platnumz, ndio maana kaliamsha dude kinoma sana, huku akiendelea kudai kwamba akitaka amani ya nafsi wagawane mali, kila mtu apite na mia, kila mtu ajue ustaarabu wake na kila mtu afanye yake, kwa sababu kuendelea kung'ang'aniana kunaendelea kusababisha vitu vingi sana kuendelea kuhappen kwenye maisha mengine ya kawaida. Mambo yanazidi kuwa mengi na vinazidi kuzuka vitu vingi sana, huku wengi wakiwa wanajiuliza kunani kinaendelea, lakini mbona mambo yanazidi kuwa meusi namna hii? Ni kipi hasa ambacho kimeweza kutokea na kusababisha mitafaruku kama hii ambayo imeendelea kutokea? Na kwake Esma Platnumz anaonekana kufurahia sana ndoa yake kwa hivi sasa, na daily amekuwa akimposti mumewe na maneno matamu, maneno ya stara, maneno ya kufurahia na maneno ya kuonekana kuenjoy ndoa yake mpya kabisa. Yes, na kwa upande mwingine pia Diamond Platnumz inaonekana kama ametoa baraka zote na saizi anaonekana kufurahia tu kwamba dada yake finally pia ameweza kuolewa, ameweza kutulia, ameweza kupata mume, na inasemekana soon as possible tutaiona ile sherehe kubwa ambayo Wasafi kama Wasafi walituahidi baada ya Esma Platnumz rasmi kuvalishwa, kufunga ile ndoa rasmi. Na wakasema baada ya ndoa kinachofuata ni sherehe, na sherehe haitakuwa ya kitotototo, itakuwa kubwa kinoma sana. Na imekuwa ikidelay kwa sababu ya zile story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana kuna migogoro mikubwa kati ya wake walokuwepo na huyu mpya ambaye ameingia kwenye movie ama picha. Mambo ni mazito, na inasemekana baada ya kuresolve kila kitu ndo time ya mke mkubwa pia kupata fursa ya kupata ndoa. Sorry, naona kama nachanganya mafaili hivi. I mean kwamba habari ya vurumai kuisha kati ya Yahaya na mkewe wa pili ndo rasmi watatupa tarehe ya harusi ama sherehe ya ndoa ya kwake Esma Platnumz na Yahaya Msizwa, ambayo inahisi na inasemekana itavunja rekodi kwa sababu inaendelea kusemekana Esma Platnumz ndo favorite sister wa kwake Diamond Platnumz. Ukiachana kuwa na favorite sister, lakini pia ndo mtoto pendwa, binti pendwa kwake Mama Dangote. So hatokubali binti yake mpenzi wa kipekee afanyiwe sherehe ndogo, itakuwa kubwa na ambayo itatengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Na sisi kama kawaida tutanyapia na kujua kitu gani hasa kinaenda kuhappen kipande cha Madale. Mambo ni mazito saizi, vijola vinakatwa, sherehe ikiandaliwa na sie wa Pambenuksi, tutaenda kushuhudia kila kitu baada tu ya kila kitu kuwekwa sawa, alafu sie wadau wa pembe kindakindaki tuanze kuona ile sherehe pendwa ambayo tulikuwa tukisubiria kwa muda mrefu. Of course, Esma Platnumz anaonekana kama kufurahia sana penzi la kwake Yahaya Msizwa, na ameendelea kuenjoy na kumposti daily kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiwaacha watu wengi na maswali. Of course pia akamfanya Mange Kimambi ashindwe kabisa kujizuia na kuamua kumpa kubwa kuliko kwa kumwambia na uzuri wote ule Mwarabu shombe shombe mtoto Jojo inakuwa vipi anakubali Kuolewa mke wa tatu. Moreover ni dada wa star mkubwa kama Diamond Platnumz. So kweli imemshtua sana Mange Kimambi na akaona asikae kimya na kuamua kutia neno. Neno limempata Esma, hatujajua reaction yake ni ipi, atajibu nini. Tunaendelea kusubiria majibu ya kwake yeye Esma Platnumz, alafu tuweze kujua kipi kitakwenda kuhappen baada ya kila kitu ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Labda nikusii mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zozote zile zitakapotufikia. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time.